Haya basi, mtazamaji, tuangazie matokeo tu, nikipewa mwelekeo hapa na Zele ambaye ni moja kati ya wanahabari wetu hapa Radio Maisha, lakini leo mjue kwenye TV nakuza kijana, utanilipa.
Mm. Oh, ni vizuri bwana.
Olympiacos dhidi ya Topola mabao 5-2, mchuano ambao unaweka nafasi nzuri sana, lakini kinachonishangaza ni kwamba Freiburg pamoja na mchezo mzuri hawakurudisha hata bao moja.
Mm. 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 Na unajua kwamba ni mpinzani kutoka kule Ujerumani, na wapinzani wengi kutoka Ujerumani wanapata shida sana dhidi ya mpinzani kutoka Uingereza. Umeona katika Premier League, English Premier League, umeona katika Champions League, kunradhi, katika Champions League umeona timu zote ambazo zinatoka Ujerumani isipokuwa tu Bayern Munich. Bayern Munich ndio anamlemea sana mpinzani kutoka Uingereza. Lakini timu yoyote ile kuanzia Dortmund kufikia Leipzig, Freiburg, tumeona juzi Hoffenheim, huwa zapigwa sana timu ambazo zinatoka Uingereza. Na West Ham wakafanya kile kile ambacho walikuwa wanafanya kukifanya, japo Freiburg walicheza mchezo mzuri, lakini walishindwa kuweza kuregesha goli.
Ajax wamekuwa na msimu mzuri sana, wameanza vizuri msimu huu.
Mm.
Msimu jana haukuwa vizuri, ndio maana wanacheza dimba la Europa sasa.
Mm. Mm.
Wanaongoza mabao 3-1 dhidi ya Athens na inawapa nafasi nzuri sana ya kupiga hatua.
Athens. Mm. Ajax kusema kweli ni kwamba walianza msimu huu, walianza vibaya mpaka wakamfuta kocha. Na baada ya kumfuta kocha wakaleta kocha mwingine ambaye alikuwa sporting director wao, na wameanza kutoa zile alama, na tayari katika Europa walikuwa wamaliza nafasi mbovu sana kama nafasi ya 4, lakini baada ya kuleta kocha mwingine na wanamaliza nafasi nzuri tu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda katika Conference League na wanakuwa ni baadhi ya timu ambazo zitakuwa zinapigania ile taji.
Unasema Man U wateme nje Ten Hag walete Giggs kwanza.
Hapana, Giggs hawezi. Labda OGS.
Haya, Marseille dhidi ya Brighton, mechi nzuri. Marseille walikuwa na nafasi ya kushinda lakini wakaboronga, lakini bao la Pedro dakika 88 likasimama na mwisho wa siku Brighton wana kwa bright zaidi.
Mm. Mm. Mimi Marseille ndio inanishangaza. Unajua Marseille huanza mchezo wao vizuri. Wakati wowote ukitizama, ukiona timu ikicheza mchezo Marseille unapendezwa na ile mchezo ambao wanacheza.
Wazuri sana. Timu ya Mandanda hiyo.
Lakini cha kushangaza ni kwamba pia na wao wakiwa wamesafiri kwenda Uingereza katika uwanja wa Brighton ule na hawajapata kitu. Brighton wamempiga dakika 88. Marseille ni wazee. Wachezaji wao wengi ni wazee.
Ni wazee.
Ndio maana huwa wanapata shida sana na dakika za mwisho mwisho.
Unasema kwamba hii Marseille si ile ya kitambo.
Si ile Marseille ya kitambo.
Yeah.
Ukiangalia Marseille,
Chao kimotoni. Wameanza kuzeeka zeeka.
wamezeeka, vijana wao wengi ni wazee, na nafikiri wameanza nafasi ya pili katika hili kundi, na huenda wakapatiwa Liverpool hata wakitoka wakicheza baada ya kucheza ile wale jamaa ambao wametoka katika Champions League, iwapo katika playoffs Marseille anaweza fuzu ama anaweza pigwa na Lens. Huwezi kukutana na Lens kwa sababu unatoka taifa moja.
Playoffs sioni playoffs. Wakipewa, unajua playoffs ni kubahatisha bro.
Playoffs unajua watoka hauko
Hauko sure. Chochote kinaweza kikatokea.
hasa kwa Marseille, si ndio? Alafu pia hawajakuwa na msimu mzuri, hawajakuwa na msimu mzuri mwaka wa msimu huu.
Haya, tusonge mbele.
Mm.
Tuangazie matokeo mengine.
Naam.
Tuone inakuwaje. Praga.
Wazuri. Wazuri. Watapeana tisho sana kwa sababu kule Aris ukienda kule sio timu nyingi ambazo zinatoa alama 3 kule. Mm.
Mechi ambayo nilikuwa natarajia sana sana Betis. Kuliendaje?
Sasa ndio ile ambayo unasikia ni kamoja tu kalinitoa. Ndio hapa sasa. Ndio hapa sasa. Unajua watu wengi Rangers msimu huu pia flat, wako chini sana.
Kuchini hata Rooney aliondoka kaachana naye.
Wako chini sana. Kocha wao alikuwa yule aliyekuwa Liverpool. Alikuwa tu nani, sasa hivi ako kule Uarabuni. Sasa hivi nafikiri Rangers kumpiga Real Betis, mpinzani kutoka La Liga, na wapinzani wengi kutoka La Liga ni wazuri. Na ukiona Real Betis inapigwa na timu kama Rangers na tena wakiwa nyumbani Hispania, nafikiri Real Betis nafaa kuna kitu anafaa kufanya.
Mende ameangusha kabati. Haya, tuangazie ya mwisho tu, Atalanta.
Atalanta, wapinzani wazuri. Atalanta msimu huu wameni convince kwamba wanaweza cheza. Juzi wamepiga AC Milan katika weekend wamepiga AC Milan mabao 3-2. Tena sasa hivi wameenda katika nchi geni tu kule Rako na wamemsakata bado Rako mabao 4-0. Atalanta wameniconvince msimu huu wanaweza fika semifinali ya dimba hili la Europa.
Basi mtazamaji, tukomee hapo kwa sasa. Tupumue kidogo, tukirejea tutaangazia mengi haswa ratiba ya kesho na siku ya Jumapili ligi kuu ya Uingereza. Na mwisho wa siku tutajua nani atakuwa nani, nani atapenyana na nani, utawekeza wapi. Zele yuko hapo kwa ajili yako.
Usiende mbali.